Akifungua semina ya mashehe, maimamu na walimu wa madrasa iliyoandaliwa na Jumuiya ya Walimu wa Kurani JUWAKUTA, Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda amesema viongozi wa dini ni daraja muhimu katika kupunguza vitendo vya uvunjifu wa amani na sheria za nchi.
Kwa jumuiya yetu hii, Mungu atuwezeshe tuipe nguvu ili iweze kutusaidia kutengeneza watoto wenye maadili ambao hawatakuja kuingiza gharama kubwa serikali ya kuwapeleka magerezani, ya kuwatafutia madawa sio yale wanaita methadone kwa ajili ya watu wenye arosto, ya kuhangaika na vibaka mitaani, kuweka askari wengi. Haya ni matokeo ya kutokuweka nguvu katika taasisi zetu na viongozi wetu wa dini.
Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambaye pia ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Alhadi Musa Salumu, amesema Waislamu nchini wana mchango mkubwa katika kuunga mkono kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya hapa kazi tu, kwa kuwa mafundisho ya Uislamu yanahimiza umuhimu wa kufanya kazi na kuweza kujipatia kipato halali.
Sasa sisi kama Waislamu tunataka tuonyeshe kwamba namna gani dini yetu inavyotuhimiza kufanya kazi, na maimamu na mashekhe wana wajibu mkubwa wa kuungana na Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunawahimiza watu wetu kujishughulisha na kujituma, kwa sababu ndiyo kazi pia ya manabii. Manabii wote wa Mwenyezi Mungu walifanya kazi, walijishughulisha. Nabii Adam alikuwa ni mkulima, alilima na ndiye baba yetu. Nabii Daudi alikuwa ni mfua vyuma, alifanya kazi ya kufua vyuma. Nabii Ibrahim, baba wa mataifa yote, alikuwa ni mjenzi.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.